Stars hoye! Taifa Stars hoye! Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Palamagamba Kabudi, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tumeungana na wizara na tumeungana na nchi kwa ujumla kwa uhamasishaji mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapongeza sana vijana wetu wote wa Taifa Stars, na naomba tuwapigie makofi mengi mengi kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya. Nafikiri nyinyi nyote mliangalia michezo, lakini mmeona namna ambavyo nchi ya Tanzania imejitangaza yenyewe ndani na hata nje ya mipaka ya Afrika. Na kwa mantiki hiyo, Profesa, waziri wetu wa sanaa, utamaduni na michezo, nikuthibitishie mambo yafuatayo. La kwanza, tunafahamu kwamba mwaka 2027, yaani mwakani, Tanzania au Dar es Salaam kwa ujumla tutakuwa pia ni wenyeji wa mashindano haya Afrika. Sisi Dar es Salaam tumejipanga kwa mambo yafuatayo. La kwanza, hivi ninavyozungumza tumetuma kikosi kazi maalum pale Morocco kwenda kujifunza namna wenzetu walivyoandaa mashindano haya, wakisaidiana pia na kikosi maalum kutoka wizara inayohusika na masuala haya. Na sisi katika mkoa wetu, ndugu yangu sisi Mapunda, mkuu wa wilaya ya Temeke, amekwenda kutuwakilisha ama kuniwakilisha na mimi ili tupate maarifa ya namna ya kuandaa mashindano haya. Lakini jambo la pili, mnafahamu kwamba amani katika kila jambo ndio msingi wa kila jambo. Na kwa mantiki hiyo, jambo la pili la muhimu, sisi kama wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunajitahidi na tutahakikisha kwamba amani inalindwa ili mashindano haya makubwa na muhimu kwa uchumi wa Afrika, uchumi wa Tanzania yasiweze kutetereka. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Profesa Kabudi, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba akae mkao vizuri, akiamini kwamba wapo vijana ambao watafanya kazi hii muhimu ili kuhakikisha taifa letu na mkoa wetu unasonga mbele. Na jambo la tatu, mnaona kwamba kuna miundombinu kadhaa inaendelea kutengenezwa zikiwemo barabara na mambo mengineyo. Nataka niwathibitishie kwamba tumeshajipanga na wawekezaji kutoka private sector kuendelea kujenga hoteli maalum na za nyota 5 ili wale wageni wote watakaofika na hasa mwaka 2027 wasihangaike katika masuala ya malazi, wasihangaike katika masuala mengineyo yote yanayohusiana na masuala hayo. Na barabara zote ambazo leo mnaziona, wakati fulani wageni wengi wakija huwa tunafunga. Nataka niwathibitishie mwaka 2027 hakuna barabara itakayofungwa kwa sababu miundombinu hii mingi itakuwa imekwishatengenezwa ili kuweza kuaccommodate ujio mkubwa sana wa wageni wanaotoka nje ya taifa letu. Na mwisho, wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba tuendelee tena kuwaunga mkono Taifa Stars. Mliwahi kuona sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa tukitoa zawadi za hapa na pale kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo inapofikia kwa hiyo, tujitahidi kutoa zawadi ambazo pia zinaleta hamasa kwa wachezaji wetu. Mheshimiwa Rais anafanya hivyo, wizara inafanya hivyo, wadau kutoka sekta binafsi wanafanya hivyo, TFF wanafanya hivyo, na sisi pia tujiunge mkono kufanya namna hiyo, kwa sababu michezo ni uchumi, michezo ni utalii, michezo ni afya na mambo mengine namna hiyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.